Mighty and you are merciful.
Wapo wenye kuamini wanaofumba macho wakiamini kwa kufanya hivyo itakuwa ni rahisi kuabudu.
And you keep
Wapo wenye kuhakikisha hata ndimi zao hazina ladha ili mawazo yao yaelekee kwa yule wanayemwabudu. Wapo waliotengenezewa taswira ya Mungu vichwani mwao, nao mtafakari Mungu kwa sura hiyo. Wapo wenye tafakari ya maneno kichwani mwao, nao huyatumia maneno hayo kumtafakari Mungu. Na wapo waliotazama alivyoviumba Mwenyezi Mungu na kuviita Mungu ili iwe rahisi kwa akili zao kumtafakari wanayemwabudu. Watu hao walifanana na yule mtoto aliona picha ya tembo na kumfikiria tembo wa kweli. Watu hao hawakutofautiana na mtu aliyeshindwa kutupa picha ya mpendwa wake aliyefariki, kwani atazamapo picha hiyo akilini mwake huwatafakari wapendwa wake. Upo mtazamo unaitwa pantheism. Wenye mtazamo huu ni wale wanaoamini kuwa kila kitu kilichopo kimetokana na Mungu. Huamini Mungu ni chanzo cha kila kinachoonekana na hata kisichoonekana. Hivyo kwao humwona Mungu katika vyote vilivyomo duniani, ikiwemo maji, miti, miamba, ndege, ardhi na anga, wanyama, upepo, moto, mvua, hadi binadamu. Wana pantheism wanaamini kwa uwepo wa Mungu unaweza dhihirika kupitia vitu alivyoviumba, kwa sababu kupitia vitu hivyo roho ya Mungu inaweza kuishi. Kama moto wa kichakani uliowaka mbele ya Musa, na kupitia moto huo Mungu akasema na binadamu. Moja kati ya ibada za kale na ibada zilizohusisha karibia jamii zote duniani ni zile ibada zilizotumika kuliabudu jiwe. Karibu katika kila tamaduni iliyo chini ya jua ina hekaya zinazozungumzia mawe yenye utukufu, ikiwemo kisa cha Yakobo na jiwe aliloliita Bethel, yani nyumba ya Mungu, Samueli na jiwe lililoitwa jiwe la msaada Ebeneza, au huenda jiwe lililowekwa mashariki mwa nyumba ya Mungu Kaaba. Katika sehemu takatifu zaidi duniani, jiwe jeusi lililotokea mbinguni, the Black Stone of Mecca, jiwe linaloaminika kudondoka kutokea mbinguni kwa amri ya Mwenyezi Mungu katika kipindi cha Adamu na Hawa, na kuweka ishara ya eneo la kwanza aliloabudiwa Mungu wa kweli katika nyumba ya ibada iliyojengwa na Ibrahim pamoja na mwanaye Ishmael. Kabla ya kuzaliwa kwa Uislamu huko Uarabuni, kilikuwepo kipindi ambacho sasa kinaitwa zama za Jahilia, yani zama za ujinga. Kaaba ilizungukwa na masanamu 360, na japokuwa masanamu hayo yalionekana kama miungu, ukweli ni kuwa yalikuwa ni majini yaliyojitwalia uungu na kufanya matendo ya miujiza ili yapate tumikiwa na binadamu, yani kama unavyoweza fanya maagano na majini na ukatumikia masharti yao. Waarabu wa enzi hizo waliamini katika majini zaidi yalivyo sasa. Miongoni mwa majini waliabudiwa kama miungu mikuu ni pamoja na Allat aliabudiwa kwa umbo la jiwe la mraba, Al-Uzza aliyetazamwa kama nyota ya jioni na kuabudiwa kama jiwe kati ya Al-Taif na Maka. Pia kulikuwa na Manat aliabudiwa kama jiwe jeusi kwenye barabara kati ya Maka na Madina. Alikuwa ni Manat pamoja na Hubal ambao waandishi wa Kiarabu huhusisha ibada zao na jiwe jeusi la Kaaba. Walioabudu miungu hiyo waliamini mawe matakatifu yalianguka kutoka kwenye jua, mwezi, nyota na sayari, na waliamini mawe hayo yamebeba nguvu za ulimwengu. Imani ya viumbe vilivyoabudiwa kutenda miujiza na kusaidia watu ilikuwa kubwa kiasi cha kuwa kiini cha tamaduni za zamani. Baadhi waliabudu mawe ambayo hayakuwa na uwezo wowote, lakini masanamu mengine yalibeba roho za majini wenye nguvu za miujiza, majini waliorubuni binadamu ili waabudiwe. Waarabu waliamini kuwa Mwenyezi Mungu aliumba miungu mitatu ambayo ni Allat, Manat na Al-Uzza. Tokea pande tofauti duniani kumekuwa na imani kama hiyo. Imani juu ya miungu mitatu ya kike inatambuliwa kwa alama ya mwezi, ambapo katika baadhi ya sehemu miungu hiyo ilikuwa ni malaika na sehemu nyingine wakaitwa majini. Kama Tridevi wa huko India ilihusisha miungu mitatu ambayo ni Saraswati, Lakshmi na Kali, na Triglavi ya huko Slavi waliowataja Charits, Horei na Morei, au Heket mungu wa kike aliyekuwa na nafsi tatu tofauti, alifungamana na mzunguko wa mwezi, uzazi na kifo. Wataalamu toka pande tofauti za dunia wamekuwa wakiunganisha nguvu za miungu hii kwa kutumia mawe yenye uwezo wa kubeba roho za miungu, na kupitia mawe hayo wametengeneza pete na hata hirizi zenye nguvu kubwa za ajabu. Hivyo leo katika darasa la Maalim Shafii The Don tutaingia kwa undani kuwafahamu majini hawa watatu walikuwa na nguvu kubwa hapo zamani na jinsi pete yao yenye nishati ya mawe matatu ya miujiza inavyoweza badili maisha ya masikini kuwa tajiri. Napenda kukumbusha wale wanaotaka utajiri juu ya pete na mafuta mamiwata, kwa wale wanaotaka kusafisha njia zao za kipato na kujiondolea vifungo vya kimaisha pamoja na kuunganisha nyota zao, usipitwe na mafuta au albulbul. Kwa wale wenye kuhitaji elimu za tiba asili na kufahamu mambo yanayofanyika katika ulimwengu wa siri, Usithubutu kupitwa na vitabu vya Maalim Shafii The Don. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama ya kujumlisha kisha 255 692 007 575. Karibu. Hapo zamani ilikuwepo miungu mitatu ijulikanayo kama Al-Uzza, Al-Lat na Manat. Miungu hiyo ilikuwa katika utatu mtakatifu wa mungu mwanamke wa huko Arabia kabla ya kuwepo kwa Uislamu. Imani hiyo pia ilikuwepo katika mataifa ya Wamisri, Waajemi, Warumi na Wagiriki. Miungu hiyo ya kike ilisemekana kuumbwa na Mwenyezi Mungu na inasemekana ibada za miungu hiyo zimeanza miaka 3000 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Na kwa upande wa mataifa wa Arabuni ilidumu hadi mwaka 610 ilipopinduliwa na imani ya Kiislamu. Al-Uzza alihusishwa na nyota na alikuwa mungu wa kike wa haki, ulinzi, vita, hadhi na mapenzi. Pia alikuwa mungu wa utajiri. Al-Uzza huwakilishwa na mti mtakatifu wa wanachama wa Freemason, Acacia Tree, na mti huo ulipandwa karibu na hekalu lake la kuabudia. Alisifika zaidi kama mlinzi wa meli katika safari za baharini. Paka alikuwa mnyama mtakatifu kwa Al-Uzza. Pia Al-Uzza alikuwa akijulikana kama Al-Zuhara, aliitwa kwa mtawala wa sayari ya Zuhura na kuaminika ndiye aliumbwa na Mwenyezi Mungu kama nyota ya jioni. Waarabu walimwomba Al-Uzza kwa ajili ya baraka za ndoa zao, na inaaminika Wayahudi walimuita Uzza Haim kwa maana ya nguvu ya maisha. Allat au Elat ni jina linalomaanisha mungu wa kike. Pia huitwa Lat au Alilat. Mungu huyu hufananishwa na Athena wa Ugiriki pamoja na Minerva wa Warumi. Ibada yake ilijikita zaidi kaskazini mwa Arabia na kwenye mipaka ya Yemen. Katika hekalu lake, Waarabu walikuwa na desturi ya kurusha mishale kwa ajili ya uponyaji. Sehemu ya kuabudia ilifanyika kwa takatifu na ilikatazwa kutoa uhai wa aina yoyote ya kiumbe, ikiwemo mimea, mnyama au mwanadamu. Hiyo ilisababisha wale waabudu kuepuka ugomvi wa aina yoyote. Allat aliabudiwa na makuhani saba waliokuwa uchi ambao walizunguka mara saba jiwe takatifu la huko Maka. Mizunguko hiyo saba iliwakilisha sayari saba zilizojulikana kwa kipindi hicho, yaani jua, mwezi, Zuhura, Mirihi, Zohari, Mshtari na Zebaki. Hadi leo wanaume wanaoilinda Kaaba wanaitwa Beni Shaiba, ambayo ina maana watoto saba wa mwanamke mzee, kama waliojulikana katika kipindi cha kale. Allat alikuwa na uhusiano wa karibu na Al-Uzza, na wakati mwingine walifikiriwa kwa kiumbe kimoja chenye nafsi tofauti. Alikuwa mungu wa kike wa uzazi na ustawi wa kimaisha. Allat alihusishwa sana na mwezi. Aliabudiwa zaidi huko Pamla, na simba alikuwa mnyama mtakatifu kwa Allat. Na watatu ni Manat, mwenye kuhusishwa na hatma ya binadamu, nyakati za dunia, utajiri na kifo. Hekalu lake lilikuwa kwenye ufuo wa Bahari Nyekundu kati ya Maka na Madina, na Waarabu wa zamani kabla ya kuanzishwa kwa Uislamu hawakuiona hija yao kwa kamilifu bila kutembelea sanamu yake. Manat aliaminika kuyalinda makaburi, naye pia huhusishwa sana na mwezi, na mara nyingi huonyeshwa kama mwanamke mzee aliyeshikilia kikombe cha kifo. Sanamu yake iliwekwa kwenye hekalu la Al-Mushalal kwenye mwambao wa Wad Kidaid, jirani na mji wa Yathrib, ambapo baadaye palijulikana kama Madina. Manat alikuwa mungu mkuu wa makabila mawili makuu ya Waarabu ya Yathrib, kabila la Banu Aus na Banu Al-Khazraji. Alikuwa maarufu sana na alijulikana sana na makabila mengi ya Waarabu wa Hijaz Arabia ya Magharibi. Makabila mengi yalifanya hija kwenye kaburi lake. Manat alikuwa mungu mkubwa kati ya miungu mitatu ya kike ya Maka na Hijaz. Wafuasi wake wanaamini kuwa mungu huyo alikuwa wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu kabla ya dada zake. Manat aliogopwa zaidi na Waarabu kwani aliaminika kubadili hatma ya wale ambao hawakumpendeza kuwa mbaya zaidi. Kiapo kilichoapishwa kwa jina la Manat kiliogopwa zaidi na kiliaminika kuwa cha kweli kwa sababu ya matukio ya kutisha yaliyokumba watu waliokwenda kinyume na viapo vyao. Zipo pete zilizotengenezwa kwa utaalamu na kuunganisha nguvu za miungu mitatu. Kwa mfano, jiwe la rubi hutumika kwa Al-Uzza kwa ajili ya kuleta utajiri, safaya kwa Lat kwa ajili ya kuongeza ufahamu wa kiroho na kuvuta bahati nzuri pamoja na mafanikio ya kiuchumi. Tourmaline hutumika kwa Manat kwa ajili ya kuvuta hekima na utajiri. Unaweza zitumia pete za majini haya kwa ajili ya kutengeneza kipato chako na kukuza biashara yako, kwani pete za majini hawa zina nguvu ya kuvuta wateja kwa kasi. Pete iliyounganishwa kwa nishati ya miungu mitatu ya utajiri ni pete yenye nguvu ya miungu mitatu. Inatumika kuvuta fedha kokote zilipo kwa kuyataja majina ya miungu mitatu ya utajiri na kuiomba ikuletee kiasi cha fedha unachokitaka.
Pete ya miungu mitatu ya utajiri hutolewa sadaka za wanyama watatu tofauti, na pete hiyo huwa na masharti yanaweza kukuletea kifo kama yakivunjwa, hasa kwa vile viapo vilivyotajwa kwa jina la Manat. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.